Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea na UBORESHAJI wa daftari la kudumu la wapiga kura. Sasa ni mzunguko wa tatu katika ile awamu ya pili ya uboreshaji. Mzunguko huu unahusisha magereza ambapo tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura kwa wafungwa na mahabusu. Sheria baada ya kurekebishwa inahitaji kwamba sasa wafungwa wenye kifungo kisichozidi miezi 6 na mahabusu waruhusiwe kupiga kura. Sasa mpaka kufikia kupiga kura, kura ni process. Tunachofanya sasa ni kuboresha na kuwaandikisha wengine wapya. Hii zoezi hili linahusisha vituo kwa 140 kwa Tanzania nzima, 10 vya Tanzania Zanzibar na 130 vya Tanzania bara. Jana nilitembelea magereza mkoa ya Kagera, gereza la Bukoba, nikaenda Muleba, nikaenda pia Biharamulo, alafu nikaja gereza la Chato kwa mkoa huu wa Geita, na pia gereza la Kahama na pia gereza la Shinyanga. Kesho nitaendelea kwenda kukagua katika vituo vilivyopo mkoa wa Simiyu. Mwamko upo, nimekuta kila mahali utaratibu umeandaliwa na watu wa magereza, na kwa vile sio wakwenda kuwakusanya mbali, ni watu ambao wako pamoja. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa ni rahisi zaidi kuliko zoezi hili kwenye awamu nyingine. Fanya mawasiliano na makamu mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ambaye anaongoza timu kule ya Zanzibar, naye pia anasema kwenye vituo vya mafunzo zoezi hili linaendelea vizuri kama ilivyo huku kwa Tanzania bara. Na pia huku kwa Tanzania bara wenzangu pia wamegawanyika kwenda vituo vingine, mikoa mingine, na wanasema zoezi hili linaendelea vizuri. Kwa hiyo inavyoelekea tutakuwa tumekamilisha zoezi hili ndani ya siku 2 au 3. Wengine wanaweza kukamilisha leo, wengine wanaweza kukamilisha kesho kutwa, lakini vituo vitakuwa wazi mpaka tarehe 4.
Naitwa Magoti Kawawa Mfungo, ni afisa mwendeshaji wa vifaa katika zoezi hili la kuandikisha kwa wapiga kura. Katika zoezi hili ambayo tulianza jana mpaka sasa tunaendelea vizuri. Sasa hakuna changamoto kubwa, ni changamoto ndogo ndogo za kawaida. Ni mkubwa kwa sababu kwa wateja wetu wote wako tayari wanajiandikisha. Hakuna mtu mpaka sasa tangu jana mpaka sasa ambaye amekataa kujiandikisha, wote wanajiandikisha. Wanashukuru sana kwamba watakuwa wamepata fursa nzuri na haki ya kimsingi ya kupiga kura.